Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi cha Tuongee Asubuhi kutoka hapa Star TV. Nimekuwa nawe kuanzia hapo saa 1 kamili tukiwa na mwenzangu hapa Lucia Mkono, na sasa ni saa 2 dakika 17. Sasa ni sehemu ya pili ya mjadala wetu, na kimsingi hapa tutakuwa na mjadala tutautanua na wewe pia utakuwa ni sehemu ya mjadala huu. Tufuatilie vizuri, lakini pia tuandikie ujumbe wako mfupi. Namba yetu ni 0763 74 92 86. Bado upo nami Bernard James BJ na nipo na Lucia Mkono.
Yeah. Sehemu ya mwisho ni mjadala mkuu.
Unapambana kiuchumi?
Ndio. Sitaki kuilaumu serikali yangu.
Kitu gani unakifanya cha ziada ukiacha utangazaji?
Mjasiriamali, mjasiriamali
Unaofanya kwa njia gani?
online
Ah, okay, online. Unafanya ujasiriamali gani?
wa kuuza jezi.
Ah. Sasa Lucy naye anajipambanua kiuchumi na anajikwamua kiuchumi kupitia hiyo ambayo alifanya la kuuza jezi online kupitia wateja wa mtandaoni. Sasa mtazamaji, tupo na wageni hapa na wenyewe watatuambia ni njia zipi wanazitumia katika kujikwamua kiuchumi, lakini uchumi wenyewe wanautafsirije, si ndio?
Ndio.
Lucy, wewe mtu ukisikia anakuambia uchumi,
Na hapa aliniambia kwamba yeye hajaamua kuilaumu serikali yake. Ameamua kujipambanua, ajipambanie.
wewe unajua maana ya uchumi ni nini? Njia yote ambayo inakupatia fedha, si ndio?
Kuna watu wana maswali ya mtego.
Kipato, njia ambayo inakupatia fedha ndio uchumi, si ndio?
Wewe unajua maana ya mwanauchumi?
Nidhani wataalamu wapo.
Si mtu ambaye mwanauchumi ni mtu ambaye amejikita,
Unajua maana ya mwanauchumi? Mimi nimeuliza, mimi najua maana ya uchumi.
amesomea na ana elimu ya kina kuhusiana na uchumi,
Na mimi nimekuuliza wewe unajua maana ya mwanauchumi?
si ndio nakwambia hivi?
Amesomea na ana ujuzi kuhusiana na mambo mazima ya uchumi.
Ndio.
Sawa.
Sasa tupo na Mwalimu Ahmed Mahewa. Huyu ni mwenyekiti wa Inuka Hub. Huyu hapa. Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Mimi nashukuru sana, nafurahi kuwa nanyi leo Star TV.
Ndio.
Tanzania wafahamu wakati umefika wa kulikomboa taifa, hasa kulifanya taifa hili liwe taifa lenye uchumi wa hali ya juu kuliko taifa lolote lile duniani.
Very good. Mzee Magufuli alikuwa anataka tuwe mabilionea wote.
Hakika, na inawezekana.
Ehe. Inawezekana. Tupo na Thomas Charles Thomas, naibu katibu Inuka Hub. Karibu sana kwenye kipindi bwana.
Asante sana. Mimi nashukuru kwa nafasi hii.
Ndio.
Pia mimi ningependa niseme kwamba ni muda wa kuhakikisha tunaleta mabadiliko na kuleta mapinduzi katika nchi yetu. Mapinduzi gani? Mapinduzi ya kifikra, kuwakomboa watu kifikra.
Ndio.
Kwa experience nilionao ni kwamba hata Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema kwamba mafanikio sio ardhi, kuwa na mijengo mizuri, kuwa na barabara nzuri, lakini ni kuwa na maendeleo ya akili, kwa sababu ukiwa na hiyo akili mijengo na nini ni matokeo ya kile kitu.
Very good. Na wakati wenzetu wakishindana kwenda huku, Mwalimu Nyerere alisema kwamba sisi tujikite kwenye kuboresha kilimo hasa.
Na kilimo ndo uti wa mgongo.
Na unajua kuna kipindi kile kuna mambo mengi sana tu, siasa ni kilimo, sera nyingi, siasa ni kilimo, kifo cha kufa na kupona, ilikuwa mambo mengi tu.
Kilimo kwanza.
Hizo zimekuja baadaye, lakini zote ni jitihada kubwa. Inuka Hub ni nini?
Sawa, nitumie nafasi ya kuitambulisha Inuka Hub. Ni jukwaa ambalo linakusudia kuwainua vijana na wamama wa Kitanzania kiuchumi. Kama ambavyo neno pekee tumesikia ni neno inuka, maana yake dhamira kuu ni kuinua kutoka chini kuweza kufika katika mafanikio ya juu katika masuala hasa zaidi ya kiuchumi. Lakini pia jukwaa hili liko chini ya usimamizi ya ofisi ya ushirika mkoa wa Mwanza. Maana yake sasa ni jukwaa ambalo linaongozwa na serikali.
Jukwaa ambalo linaongozwa na serikali.
Ndio.
Ipo hivyo? Ndio Inuka Hub ilivyo.
Ndio,
Wewe ni mnufaika wa Inuka Hub pia?
ndio, pia ni mwanachama.
Ni mwanachama eh?
Na kumbe ina wanachama.
Pale mnafanya nini kwenye Inuka Hub?
Pale tuna vitu vingi, pia kuna mafunzo waga yanatoa kwa watu kwa vitendo, wanajifunza namna ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, na pia sisi tunawasaidia wananchi hasa wamama na vijana katika kuwapa maarifa namna gani waweze kuanzisha biashara ambayo itaweza kuwaingizia kipato chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani wanasema ukimsaidia mama katika sehemu yoyote ile, kwenye familia, kwenye nchi yoyote ile, ukisaidia mama na akiwa vizuri katika kipato na akiwa strong, inasaidia kuleta kizazi bora na watoto bora katika jamii. Kwani mama akiwa hayuko vizuri, akitetereka kidogo, basi watoto watatumia nguvu kubwa kubadilisha ile hali. Lakini mama akiwa angalau yuko vizuri, inamsaidia. Kwa hiyo sisi tumejikita katika kuinua watu kiuchumi. Kwa mfano tunatoa mafunzo pia, tunawapa namna gani ya kuweza kumanage ile pesa.
Ehe. Mnapo mafunzo jinsi ya kumiliki na kuweza kuitumia. Wewe ulishawahi hivi ulishajifunza matumizi sahihi ya fedha?
Kuitumia pesa. Ndio.
Wapi?
Kwenye maisha.
Nani alikufundisha?
Maisha yenyewe alinifundisha nitumieje pesa.
Mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo ni potential sana, ni muhimu sana katika maisha ni alichokisema Bwana Thomas hapa, jinsi ya kumiliki kwanza fedha na kuitumia. Hapo mnawaambia nini sasa?
Hapo tunasema kwamba mimi ni mtaalamu wa, mimi ni life coach na public speaker.
Very good.
Pia mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu changu kimoja kinaitwa Play to Win Not to Participate.
Mbona hujaja nacho?
Ndio, ni kiko kwa
Tulitamani tukione.
Ni kitabu cha online soft copy.
mfumo wa soft copy. Ebook.
Umesema kinaitwa
Kinaitwa Play to Win Not to Participate, yani kwamba not to participate.
Play to Win, Not to Participate.
Participate.
Nimependa tena hiyo.
Pray to win,
Play to win.
Not to participate.
not participate.
Yaani usiende kwenye mechi kama mshiriki. Tunaenda kushiriki, unaenda kushiriki wapi?
Nenda.
Ndio sasa.
Ndio siku moja tulisha kuongea hapa mjadala mzito sana, tumeenda kushiriki, nileta kombe hapa.
Ndio sasa tukisemea kwenye swala la fedha, elimu ya fedha, watu wengi, mimi vijana wenzangu wamekuwa wakiniuliza kwamba napata ugumu sana wa kukuelewa wewe kwa kunipa mimi maarifa ya fedha au elimu ya fedha, amna kati sioni fedha ambazo unazo.
Ndio. Very good.
Jibu langu huwaga ni moja tu, nawaambia kwamba mimi kuwa na fedha, kuwa na mali au nikukuonyesha hela ni hii hapa ndo nikufundishe unielewe, hapana. Hiyo nitakuwa nakudanganya na kushawishi, yani utafanya vile vitu kama vile sio vya uhalisia, na ndo nitakujengea ile mindset kwamba mafanikio ni ya ghafla.
Ndio. Okay.
Na utataka wewe upate kitu bila juhudi. Lakini nikikupa maarifa, nimewekeza, yani nimekupa kitu ambacho ni valuable, yani kitu chenye thamani kubwa sana, kwa sababu kupitia hiyo maarifa ambayo nimekupa unaweza kubadilisha na kuwasaidia kizazi kipya. Kwa hiyo elimu ya fedha ni ule ujuzi wa mtu kuielewa pesa na kuitumia ni kuimanage pesa yake ili iweze kumnufaisha na kuendeleza mambo yake.
Ndio. Ndio. Very good. Kwa hiyo Inuka Hub pia mnawafundisha hivyo akina mama pamoja na vijana.
Ndio.
Very good. Nimependa sana hiyo. Bwana Mahewa, kingine kipi ambacho mnawafundisha vijana ili wajikwamue na ugumu wa maisha?
Zaidi ya yote sisi tunatembea na falsafa moja, nasema ambatana na watu upate usicho nacho. Mfano
Maneno mazuri. Ambatana na watu.
Upate usicho nacho.
upate usicho nacho. Mfano hapa mimi nimeambatana na waandishi wa habari. Hakika kwangu mimi ni faraja, kwa sababu mimi si kitu changu, lakini kitendo cha kuambatana nanyi tayari kuna kitu na mimi nakipata, najifunza, kuna taarifa, mnakusanya taarifa nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo taambatana na nyinyi. Kwa moja ya mfumo ambao tunatembea nao kwa sasa kupitia taasisi yetu, jukwaa letu la vijana la Inuka Hub, tumehakikisha kwa mwezi kwa mkoa wetu wa Mwanza tunafanya kitu kinaitwa warsha.
Kila mwezi kuna washa mnayoifanya.
Ndiyo. Sawa sawa. Tunafanya warsha ambayo warsha hii inakusudia kutengeneza mahusiano baina ya vijana wa mkoa wa Mwanza walioko mavyuoni pamoja na walioko mitaani, lakini pia inawakutanisha wamama wote umri wowote walioko majumbani na walioko maofisini kwa lengo la kubadilishana fikra. Wataalamu wanasema ukiwa na wazo moja kisha ukaliongezea wazo moja, Maana yake tayari utakuwa na mawazo mawili.
Ndio.
Ukiunganisha mawazo, maana yake utapata mawazo makubwa, na dunia ili iweze kuitawala na dunia iweze kuishinda, lazima uwe na mawazo bora yenye tija katika kuisaidia taifa na dunia kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa hatutegemei sisi kufundisha tu. Inuka Hub, ukisema uishie kufundisha, maana yake utajikuta wale watu wanategemea kupokea tu, lakini tunapokutana tunabadilishana mawazo, changamoto, mapito ya maisha na kadhalika. Kwa hiyo ile inasaidia kila mmoja anajifunza kwa mwenzie.
Sawa.
Na warsha hizi tunazifanya kila Jumamosi ya katikati ya mwezi kwa mkoa wa Mwanza na kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Nadhani tunafahamu wote vijana wengi wanaenda kuangalia michezo labda ya mipira na wanalipa viingilio pia. Kwa hiyo na mara nyingi ni siku za weekend. Kwa pamoja ni burudani, tunasema wazungu wana falsafa yao inasema don't watch others, make others people to watch you. Usitumie muda mwingi kuwatazama wengine. Tumia muda mwingi
Wakuangalie wewe,
Wakutazame
kuwafanya watu
wakutazame
wewe.
wengine wakutazame wewe.
wewe kama wanavyotazama hapa sasa hivi.
Sasa vipi sisi kila siku tunaitazama Arsenal, PSG, Manchester, Liverpool? Alafu ni wazungu wametufanya sisi ni dormant, sisi muda wote tunawatazama wao. Sasa jukumu letu kwa sasa tufanye jitihada, kama ni ligi yetu ya Tanzania ikiwezekana, kama ni mfumo wa michezo mbalimbali tuitengeneze, kama ni namna yoyote ili ifike hatua wazungu, wa China, Waarabu, Wahindi wafike hatua tutazame sisi Tanzania tunafanya nini. Kwa moja ya program zetu kubwa ni hizo, kufungua ufahamu wa vijana tuweze kujitambua pamoja. Ndio maana tumeandaa hizo warsha mara mbili kwa mwezi ili tuweze kukutana tufanye harakati hizo.
Thomas,
Ndio.
hii approach mimi nimeipenda. Wakina Lucy wenyewe labda wao wanakutana kwa ajili ya vikoba sijui nini na nini na nini na nini na nini, lakini unaona watu wanakutana kila mwezi kwa ajili ya kupeana
Ndio.
Ndio.
mikakati ya kujikwamua kiuchumi, si ndio?
Naam.
Inasaidia.
Hiyo inasaidia sana. Inasaidia sana japokuwa sisi kuna muda yani tunafanya kusajili watu. Tunawasaidia pale tunaweza tunakutana kwa muda mchache.
Ndio.
Tukishawapa nani ile elimu, elimu ya fedha ni elimu kubwa, ni pana.
Of course, ndio.
Ukisema uwape kwa muda mfupi au mara moja kwa mwezi, inakuwa unawafunua kitu, lakini kuna muda inakuwa haina impact kubwa.
Okay, yeah.
Kwa hiyo sisi tukishakutana nao sasa, tukishawapa hiyo elimu na wakishapata, tunawasajili kwa ajili ya gradual, yani kila siku daily tunakuwa tunawafundisha na tunawaingiza kwenye Inuka Hub yetu.
Okay. Okay. Yeah. Natamani kitu kimoja nijue,
Ndio.
Mahewa pia na Thomas. Follow up. Wakati mwingine hata serikali inashindwa kufikia malengo katika baadhi ya maeneo machache tu, mengi inafanikiwa. Lakini katika baadhi ya maeneo serikali inaweza ikatoa mafunzo mazuri sana.
Sawa sawa.
Mazuri sana.
Ndio.
Au ikawapa mikopo hata ile 10% 442 ile. Lakini kufuatilia mara kwa mara. Je, yale mafunzo ambayo tuliwapa watu yanawabadilisha? Zile fedha au rasilimali tulizowapatia, vifaa na vitu kama hivyo, zinawabadilisha? Nyie mnawafuatilia pia kuona wanafanya nini?
Sawa. Ni kwa upande wangu binafsi na nachoweza kukisema, kuwapa watu mwalimu yoyote yule duniani ni yule ambaye anataka kuona matokeo kwa wale ambao anawafundisha, na hiyo ndio furaha pekee ya mwalimu duniani. Kwa binafsi, kwa nafasi yangu nimefundisha jamii kwa takriban sasa mwaka wa 10, tangu mwaka 2016 namaliza chuo cha uhasibu mpaka leo 2026. Kwa nina ushuhuda na ni muda mwingi nimekuwa nikiwa karibu na wanafunzi wangu kwa miaka yote 10. Yaani hata leo yule ambaye nilimfundisha semina yangu ya kwanza mwaka 2016 nina mawasiliano naye. Tunasema mawasiliano yanatengeneza mahusiano, mahusiano yanatengeneza fursa, fursa zinatengeneza mafanikio.
Okay.
Kwa sababu dhamira yetu ni kufanikiwa na dhamira yetu ni kubwa kulifanya taifa letu liweze kufika katika mafanikio ya juu hasa ya kiuchumi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiendelea kukutana na ndio dhamira yetu imekuwa kuandaa majukwaa kama haya. Nje ya Inuka Hub, mimi ni mwanzilishi wa Inuka Hub, lakini pia tayari mimi ni mwanzilishi wa Jasiri Club.
Ambao Ujasiri Club kwa sasa imesajiliwa BRELA. Ni kampuni ya kijamii ambayo imeunganisha wamama na wababa. Kwa maana yake hii tosha, naendelea kuwa niko karibu na wale ambao tayari nimewasaidia. Na tuishii tu hapo, tumeanzisha miradi midogo midogo. Kila mmoja anafanya uzalishaji. Dhamira ya Inuka Hub ni kuhakikisha kila kijana anamiliki kiwanda. Kwa maana yake tayari tumeshaweka utaratibu wa kufanya follow up, tunatembeleana. Nje ya kukutana kwenye warsha, tunazo program za kuhakikisha kila baada kila juma ba, yani kila weekend, tofauti na zile siku mbili za warsha, tunatenga muda wa kumtembelea mwanachama mwenzetu mmoja katika makazi yake. Moja, inaongeza upendo. Mbili, inatusaidia kuzidi kufahamiana vizuri, kwa sababu ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye humfahamu.
Very good.
Kwa maana yake ukishamtembelea utajua mahitaji yake, anahitaji nini. Je, kumbe wewe unataka umsaidie mtu ambaye tayari mafanikio yale ambao unataka wewe umsaidie tayari kumbe anayo. Ukiishaenda kumtembelea utagundua kumbe alichokuwa anakikosa labda tu ni kitu kidogo sana, alikuwa anakosa hamasa tu, kumbe pesa tayari anayo, kumbe nidhamu ya fedha anayo, anachokikosa ni mawazo, nini afanye.
Ndio mnafikia.
Kwa hiyo unapokaa na mtu karibu yake ukamtembelea katika makazi yake au katika shughuli zake, inatusaidia zaidi kufahamu huyu mtu tunamsaidia nini. Nadhani hiyo ndio follow up kubwa ambayo tunaifanya.
Sawa. Sawa. Vijana wengi kina Lucy hawa wengi wanapenda yani leo leo nipe nikupe. Hata Thomas hapa kwamba mimi yani sihitaji muda mrefu sana, yani si nianze kuhangaika sana niende. Mimi natengeneza karanga zangu kama hizo sasa hivi leo nimeziwekea maziwa, nimeziwekea sijui nini, nimetengeneza hii hapo ni piko
Hii ni pilipili ya mbilimbi,
pilipili
Chachando eti.
chachandu maarufu.
Hiyo ni chachandu.
Naam.
Sawa. Lakini yale pale ni mandazi.
Hii inaitwa visheti. Ni
Bije hivi vimekuja karne zetu, na isiwe kipindi una kwa shule hivi umekula hivi
Visheti tumekula sana, hata tuko visheti tumekula sana, lakini hii ni aina nyingine. Visheti tumevitumia sana, ufuta sijui mida saa 4 hivi tulikuwa tunasumbuka sana hivyo vitu. Lakini point of course hivi tumevitumia sana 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 sana.
na umetumia sana visheti.
Lakini nilichotaka kujua ni kwamba vijana wengi wanapenda vitu vya haraka sana, yaani sio shortcut, lakini wanapenda vitu vya haraka. Kina Thomas, kwa mfano, nimewekeza leo, nimepambana, kesho nimetusua, nimesepa, yani nimetafuta kingine hivyo hivyo hivyo. Siko hivyo Thomas?
Haiko hivyo, unajua hiyo imetokana na mfumo wa elimu tulionayo.
Ehe.
Hii elimu tulionayo, hii haifocus katika kumfanya mtu awaze. Yaani awaze nifanye nini. Kwa mfano, tukuje kwenye mfano ni upande wa ajira. Kwa mfano mtu ana akili na ana fikra, afu anakuambia hamna ajira. Ana amemaliza chuo anakuambia hamna ajira. Afu mtu ana akili. Kwa hiyo hapo tunaweza kusema kitu ambacho kikosa ni taarifa na maarifa.
Ehe.
Kwa hiyo sisi shuleni waga tunadanganywa.
Okay.
Na ndio maana mimi niliamua nianze kufundisha elimu ya fedha nje, kwa sababu kuna wanasema kuna elimu hizi nne, elimu nne duniani ambazo shule inafundisha elimu ya kusoma, kujua kusoma na kuandika.
Okay. Nne.
Elimu ya pili inafundisha professionalism, yaani kwamba mtu anasomea kuwa dokta. Kama hivi naweza mimi nasomea kuwa afisa maendeleo, mimi ni afisa maendeleo by professional.
Okay.
Lakini kuna elimu mbili ambazo zinapuuzwa, ambazo ya kwanza ni financial literacy, yani elimu ya fedha, na nyingine ni personal development. Yaani hata kama mtu hajapata nafasi ya kuingia darasani, akijifunza tu elimu hizi mbili, personal development na financial education, ana nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Pia mimi natoa mentorship, nafundisha hivyo.
Okay.
Lakini ni kwamba nakuja sasa kukujibu ni hivi. Watu wanajengea ule ufikiri kwamba wanasema nisome kozi gani ambayo itanipa mimi hela kubwa, yani itanilipa mshahara mkubwa, lakini hajipewi ule uelewa kwamba nikitoka hapa chuo au nirudi mtaani nifanye nini, au ni yani kitu ambacho nitasave watu na pia mimi kitanilipa zaidi.
Ndio. Na sio vibaya.
Hapo ndo tunakwama. Kwa hiyo mimi nadhani watu vijana sisi vijana tukibadilisha mtazamo wetu, au hata shuleni pia wajitahidi kutoa elimu Hata walimu wanafundisha.
Okay. Na ndio maana nyie mnalikava hilo gap.
Ndio.
Mtazamaji, una uwezo wa kutuandikia pia ujumbe mfupi kwa sababu kipindi ni cha kwako wewe na sisi tupo hapa kwa ajili yako wewe. Namba yetu bwana na Lucy ni 0763 74 92 86, 0763 74 92 86. Una swali, una maoni, una ushauri, anafanya nini?
Una maoni? Ndio. Basi atuandikie hapo, tutasoma ujumbe wake.
Na sisi tuna hiana kwani?
Hatuna hiana yote.
Tunasoma.
Tunasoma. Sawa.
Na wageni tunao hapa.
Tunao. Mimi nilitaka kuuliza kitu kimoja. Kwa nini mmejikita sana kwenye kundi la wanawake na vijana? Mmeacha wanaume kwa sababu hao ndo vichwa vya familia pia, wanatakiwa pia wafahamu mengi kuhusiana na kile ambacho mnakifanya.
Kwenye Inuka Hub kuna kwenye ujasiri.
Kwa nini tusiwaone pia wanaume? Mmebezi na wanawake sana na vijana.
Tuone kina Lavet huko.
Asante sana dadangu Lucy.
Kina Makuliga.
Wewe ni kijana na muda wote namuona kakangu Bernard anakushambulia. Hawa vijana, lakini pia
Naye ni kijana huyo.
ila
Tena yani ndo bado, yani ndo ujana sasa ndo umetaradadi sasa.
Swali ni zuri. Kwa nini tunasema vijana na kina mama kupitia Inuka Hub? Jina la Inuka limekusudia kuinua. Na duniani ukiweza kumuinua kijana, tunasema umeshaliinua taifa.
Ndio.
Very good.
Na pia ukimuinua mama, yani ni zaidi ya kuinua kijana. Kwa sababu mama kimaumbile ni mlezi. Mama ndiye anayekaa na huyo baba, huyo mwanaume mwenyewe ambaye unamzungumza.
Ndio.
Na mama ndiye anayemlea huyo mwanaume. Na mama huyo huyo ndiye anayemlea mtoto anayezaliwa. Kwa maana yake ukimjenga vizuri mama, tayari umeshalijenga taifa.
Ndio.
Lakini kwa sababu vijana tumewaweka, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ndio maana tumekusudia tumuinue kijana mwenzetu, lakini pia tumuinue na mwanamama.
Mama.
Huyu baba tayari na yeye pia atakuwa ameshainuliwa, kwa sababu baba akirudi nyumbani, kwa sababu ana majukumu pia ya kuendelea kufanya, tayari ashaingia kuna majukumu mazito ya kifamilia. Kwa atakaporudi nyumbani ataendelea kusaidiwa na huyu mama, lakini pia baba hawa ndio hawa ambao ndio bado wanawasimamia bado vijana wakiwa bado mavioni na wengine vijana ambao wameshaanza kujitambua. Maana yake tayari tunakusudia kulijenga taifa, ndio maana tunatembea na hili. Lakini mwisho sasa kampeni yetu kubwa ambayo tunatembea nayo kwa sasa, pamoja ni Inuka Hub inaunganisha vijana na kina mama.
Sawa sawa.
Sisi tuna kampeni inasema inua raia, jenga taifa.
Inua raia,
Inua raia, yes.
Jenga taifa.
jenga taifa.
Kwa hiyo haijabagua kundi lolote. Na mwisho wa mwezi huu tumeandaa mafunzo ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani. Zaidi ya bidhaa 20 zitafundishwa hapa hapa mkoa wa Mwanza kupitia chama chetu cha Inuka Hub. Na anakuja mkurugenzi wa makampuni ya Kisi mchapakazi kutoka Dar es Salaam, ambaye tayari ana makampuni yanadili na masuala ya viatu vya ngozi na viatu vya aina mbalimbali, viatu vya dada, viatu vya kina baba, vya maofisini, kutengeneza mikanda ya kiunoni. Anafundisha, ana kampuni inadili na bidhaa za viwandani kama tomato, juisi za viwandani ambazo tunaziona kama za makampuni kama ya Azam, Sayona na kadhalika. Ana kampuni inadili na masuala ya vyakula vya masherehe. Ana kampuni ambayo yanadili na masuala ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi na masuala ya dawa lishe katika kusaidia watu. Kwa hiyo maana yake likizo hii ya mwezi wa 6, watoto wakiwa majumbani, ametumia nafasi hii kasema kupitia chama chetu aje naye Mwanza atusaidie sisi Inuka Hub, lakini pia na Watanzania wa Mwanza wote tutaambatana nao tarehe 26, 27 na 28. Na mpaka dakika hii tumeshapeleka barua yetu kwa mkuu wa mkoa. Kama Mungu atabariki ukumbi ule tukaupata, maana yake Watanzania wa Mwanza watapata fursa hii ya kuhudhuria katika ukumbi wa mkuu wa mkoa na kuja kujifunza, kuashiria kwamba jambo hili tunaungana na serikali yetu kwa sasa, mafunzo ya amali, yale mafunzo ambayo tuliyakosa wakati sisi tukiwa mavioni na tukiwa bado mashuleni. Sera ya taifa kwa sasa, mtoto akiwa shule ajifunze mambo mbalimbali kwa vitendo. Maana yake wale ambao tukupata bahati Ya kusoma wakati wetu wa miaka 2000 mpaka kufika miaka hii, basi tutaitumia fursa kupitia majukwaa haya ya vijana. Tutajifunza kutengeneza skrabu, tutajifunza kutengeneza losheni, tutajifunza kutengeneza batiki, kutengeneza viatu, mikoba ya mashuleni, mabegi. Tunaelekea kufungua mashule. Kwa mama atahudhuria mafunzo, huenda akatengeneza begi la mwanae mwenyewe, akapunguza gharama za kwenda kununua begi, tayari akawa amepata begi la mwanae. Mkoba wa kutembea naye au kale kapochi atatengeneza kwa mikono yake mwenyewe. Maana yake badala ya kupeleka pesa, sawa, tukatai, tunaagiza vitu sana China. Ndio maana na falsafa moja nasema nataka tulitengeneze Tanzania kuwa zaidi ya China, kwa sababu ujuzi tunao, uwezo tunao, rasilimali tunazo. Kwa hiyo kampeni yetu ni kubwa sana, na Watanzania wakae mkao wa kufanikiwa na kulifanya taifa lao au taifa letu kwa ujumla tuweze kufika katika kilele, yani tufike juu kuliko taifa lolote lile. Tunajivunia rasilimali na tunajivunia vivutio, kwa sababu taifa la Tanzania ndio taifa la kwanza kwa rasilimali nyingi duniani. Kwa hiyo kama ni la kwanza, tunaamini pia tuna uwezo kuwa wa kwanza kiuchumi duniani. Naam.
Sawa, asante sana. Na nimekuja na nimevutiwa sana hivi. Sasa ni sehemu ya vile ambavyo mnawafundisha wakina mama na vijana kujikwamua kiuchumi.
Ndiyo.
Hivyo wanatengeneza wenyewe au ni vitu vya viwandani?
Hii kwa sasa tayari ni mradi ambao tuko nao kupitia ushirika. Tuliambiwa ni lazima tu tuna mradi. Kwa sasa kipindi bado tunapambana, tumeamua kuanza na mradi wa kuzalisha bidhaa za vyakula, kuongeza thamani katika ile falsafa na kanuni inayosema toa thamani ya juu upate kipato cha juu.
Ndio.
Maana yake sisi kwa sasa tuko Mwanza, lakini tayari tuna masoko kanda ya Ziwa. Kienda hata hivi ninavyozungumza nimetoka Kahama, nimeingia usiku wa jana. Maana yake tumepeleka bidhaa zetu mkoa wa Shinyanga, Kahama, Geita, Katoro, Tarime, kote mpaka Bukoba, kote tumesambaza na mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tunaenda kwa focus, tunaenda kwa shabaha. Lengo kuu ni kuhakikisha tunafundisha kwa vitendo, tunakuwa ni mfano katika taifa na sio kuwa wale wa kusindikiza kama kitabu cha mwandishi hapa kinachosema play to win, not to participate.
Participate.
Tunapambana sisi kuhakikisha hatuhitaji kuwa washiriki, tunahitaji kuwa watu washindi.
Washindi.
Hiyo ndio falsafa.
Mimi Godfrey Jakongech nina elimu ya ujasiriamali. Changamoto yangu nikiwa sina pesa, idea nakuwa nayo. Nikipata pesa, idea inapotea. Je, mtu kama mimi nimsaidia?
Yeye akiwa na pesa idea inapotea.
Idea nyingi inapotea.
Akiwa hana pesa ndo anakuwa na malengo mengi ya hizo idea zake nyingi.
Idea ndo zinakuwa nyingi.
Kwa nataka nitengeneze hiki, nataka nifanye hivi, nataka nifanye.
Thomas, baadaye nitakupa nitataja namba yenu muwasaidie, si ndio?
Ndio. Sawa sawa, mna shida.
Kumuinua mwanamke sawa, shida moja tu, wanawake wanawadharau wanaume. Matokeo yake mwanamke anakuwa msimbe. Zunguka Tanzania nzima uone. Haya. Ndugu mtangazaji, tunaomba namba ya simu ya huyo kijana. Mimi ni mkurugenzi wa NGO inayohusika na mapambano dhidi ya umaskini wa fikra na kipato. Ninahitaji msaada wao na vikundi vya vijana wa kike na kiume. Napenda wawe na viwanda vidogo vidogo kwa kuanzia. Nasikia huo ujumbe.
Ndio.
Naitwa Godfrey, huyo mshauri anapatikana wapi? Nataka ushauri kwenye eneo la kuku. Haya. Mimi Masesius Chanda kutoka mkoani Kigoma, wilayani Kibondo. Namuomba Bwana Thomas mfano kusambaza vitabu vyake, maana vitasaidia vijana wengi. Haya. Bakari kutokea Malinyi, nafuatilia vizuri sana hapo studio. Sawa. Napenda sana wote hapo studio, asante sana. Lakini pia unaweza ukaendelea kuniandikia ujumbe wako mfupi. Tumesikia sasa hayo.
Ndio.
Mwanamke ukimfundisha masikio anazidi kichwa.
Tungeanzia kwenye huyo kwamba akiwa ana pesa
Idea
Huyo.
idea zinapotea.
idea ndo anakuwa nazo.
Akiwa hana pesa ndo anakuwa na idea. Akipata pesa idea zake zinapotea.
Kila kitu kinapotea, bila shaka mandazi yanauliwa kwa wingi zaidi pale.
Huyo kwa yeye changamoto yake naweza kusema kwamba hana ile nidhamu ya fedha.
Yes.
Anakosa nidhamu ya fedha kwa sababu Akiwa hana, unajua akiwa hana nani ile pesa anakuwa yeye anajipata. Na ule muda amekaa akijipata ndo anawaza, anapata idea kitu gani afanye apate ile hela.
Ile pesa.
Sasa akisha, yani kilichomfanya awaze vile ni kwa sababu alikuwa hana pesa, anataka apate ile pesa. Lakini akishaipata lile wazo linapotea, kwa sababu lile wazo lilikuja kureplace ule ukosefu wa nini, ile gap ya pesa.
Wa pesa, ndio.
Kwa hiyo sasa cha kumsaidia ni kwamba ajitahidi kwanza kutengeneza ile nidhamu ya fedha, kile kipato.
Ya pesa.
Anasema kwamba kuna hapo angejikita katika swala la budget.
Okay.
Aepuke yale matumizi yasiyo na lazima. Yaani ajifunze kutofautisha.
Sawa, nafikiri.
Kuna yale matumizi mihemko, matamanio na matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima ni yale kile kitu ambacho siku haiwezi kuisha hajakipata. Tunaweza kwamba vitu vya universal ni kama vile general ni kama chakula.
Yes.
Bila chakula hiyo hawezi kuishi. Kuna umeme, kuna maji. Lakini kuna vingine vya kwake. Bila hivyo hawezi kuishi. Kwa mfano mimi ni bando. Kwa sababu mimi ni pia ni content creator, natumia jina la Thomas Mvano.
Okay. Thomas. Thomas
Thomas Mvano kwenye mitandao yangu yote.
mtandaoni. Okay. Maana nataka pia kuja kuuliza hapo mwishoni sasa unapatikana kwa njia.
Sawa, natumia hiyo. Sasa kule mimi natumia, yani nimekuwa part ya budget yangu.
Bando.
Bando ni part of budget.
Yaani kama unavyofanya matumizi mengine kwamba unatakiwa ule bando ni matumizi yako ya lazima.
Yani ni matumizi ya lazima. Bando ya lazima.
Kwa sababu kuna kitu unafanyia hilo bando.
Kwa sababu natumia ile bando kutengeneza value, kwa sababu wanasema hii nchi, dunia yetu inahitaji sana watu wenye maarifa ambao wanataka kubadilisha, yani wainue watu.
Very good. Very good. Very good.
Wanasema
Very good. Yeah.
matatizo wengi wamekuwa wakisema kwamba ni mwalimu, lakini mimi ni kwamba matatizo yanakuja pale kutukumbusha kwamba tunatakiwa tuwe na maarifa, turudi kwenye maarifa, tufanye kitu fulani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kijana anachotakiwa ajitengenezee budget. Currently naweza nikamwambia kwamba aandae plan yake au budget, atumie ile inaitwa kuna 50 30 10, yani manake yani anaanza na 50, 30, 20. 50 matumizi ya lazima, yani asilimia ya kipato chake anachokipata akitenga katika matumizi ya lazima, na asilimia 30 yale matamanio ambayo alikuwa anataka vipate kama nguo kama nini, lakini ile asilimia inayobaki sasa 20 aweke kwenye nini, kwenye uweke, yani aweke kwenye akiba. Akishafanya hivyo, hata pia akipunguza huko kwenye matamanio ya asilimia 30 akaongezea kwenye ile asilimia 20, inaweza kamuongezea yeye upana zaidi wa kupata nini ile mtaji, ile akiba ikawa pana kubwa nani kwenye kufanya kile kitu chake.
Kwa hiyo hatumii pesa yote. Kuna pesa ambayo ameweka kwa ajili ya akiba, na hata siku ametumia hizo pesa zingine kwenye matumizi ya lazima imeisha, ana akiba. Inaweza ikamsaidia ile idea ambayo anakuja nayo, maana anapata idea wakati ambao hana pesa.
Pia hana pesa.
Kwa hiyo akiwa na akiba, idea atakuwa nayo na akiba anayo ile akiba.
Kwa hata itumia ile, lakini pia hapo hapo kuna elimu kubwa sana, kubwa sana. Wanasema kwamba akiba haifanyi mtu kuwa tajiri.
Akiba haimfanyi mtu kuwa tajiri. Wakati mwingine nitakualika uje ueleze hilo tu, how to manage pake.
Sawa sawa.
Pesa.
Nitakualika sana, hilo ni somo zuri sana ambalo watu wanatakiwa pia wajifunze sana sana sana.
Ndio.
Watu wanakwenda mgodini huko wanapiga mahela, lakini baada ya wiki moja tu wanaitwa tupatupa. Sawa. Sasa tupo ukingoni mwa kipindi kiukweli, na tuna kama dakika 3 hivi 4 tuweze kuhitimisha kipindi.
Ndio.
Nilitamani sana mwape kwanza mawasiliano yenu.
Sawa sawa.
Karibuni.
Na asante. Namba yangu mimi ni 07 55 46 37 96. Narudia tena 07 55 46 37 96.
Nirudie tena.
Jina ni Thomas Charles Thomas. Asante.
Mitandaoni.
Mtandaoni Instagram, YouTube na TikTok, hata Facebook natumia Thomas Mvano.
Thomas Mvano.
Thomas Mvano.
Mvano, okay, Thomas Mvano. Kwa hiyo ukiandika Thomas TH Thomas Mvano utampata kule kule sasa.
Ataona picha yangu.
Alafu ambaye anaeleza hapa sasa, utampigia pia simu uweze kumuuliza sasa baada ya kutoka kwenye kipindi hapa, bwana, mimi nikishika pesa ni kama nimerogwa hivi au chuma ulete inaondoka, sijui inaondoka. Bwana Thomas atakuelekeza vizuri eh? Ndugu yangu hapo,
Binafsi nianze na kumpa kongole huyu ambaye amesema yeye akipata kila kitu kinapotea, ila akikosa mawazo yanakuja mengi mengi mengi. Asishangae kitu huo ndio binadamu, na zaidi nitamwambia kwamba afahamu dunia iko hivyo, lakini midhali ameshajitambua, basi hilo ni rahisi sana kulitatua. Kwa hiyo nitamkaribisha kwa namba zifuatazo, na wote wanaotusikiliza andika 0754 76 05 37,
nirudie tena,
0754 76 05 37. Langu jina Mwalimu Mahewa. Kwa muda wowote, saa yoyote, ni mkufunzi kwa miaka 10, takufundisha na uzoefu wa kutosha, changamoto za wajasiriamali nazifahamu. Lakini pia kama uko Mwanza, tunakukaribisha kwenye warsha hizo, zitakusaidia zaidi kuweza kufunguka na kujifahamu zaidi. Lakini katika yale ambayo tumedokeza hapa, swala la kukiwezesha wanawake pia unaweza ukasababisha wakawa wanatoka nje ya taifa letu la Tanzania. Lina utamaduni wake, kila nchi ina miiko na desturi. Ukweli ndivyo ulivyo kwa dunia tuliofika na namna tulivyo. Mimi nakubaliana naye na aliyetoa hoja ya wanawake wakishajipata wanatusumbua sana, lakini ukweli utabaki kwamba kichwa cha familia ni mwanaume.
ndio
Ukiona unasumbuliwa, ujue hujabeba majukumu yako, lakini si point ya kusema mwanamke asiwezeshwe, kwa sababu kiongozi ni overall, ndiye ambaye ana jukumu la kuhakikisha anaiongoza familia yake kuifikisha katika piki. Na moja ya kuifikisha, kuna swali mwanzo lilianza hapa la uchumi. Uchumi ni muamala wa maisha, ni mabadilishano. Dunia hii hatuwezi kukwepa swala inaitwa mabadilishano, ndio maana akazaliwa kitu kinaitwa uchumi. Kwa uchumi utaona hata kumfuata huyo mwanamke tunatoa pesa, tunamnunua, au kwa lugha nyingine tunatoa mahari. Lazima ufanye mabadilishano, ule ni muamala wa kiuchumi. Kisha na yeye pia kuna kitu anakupa. Ndio maana tunasema kuna falsafa inasema toa ulicho nacho upate usicho nacho.
utakacho au
Maana yake kanuni ya dunia, ndio maana ikaitwa uchumi. Hauwezi ukapata kitu bila kutoa kitu. Toa pesa upate pesa, toa thamani ya juu upate nafasi ya juu, au upate kipato cha juu. Kwa hiyo tunawakaribisha, lengo kuu tuweze kusaidiana, sio sisi peke yetu, hata wewe ambao unatusikiliza tunakutegemea. Binadamu tunategemeana, tunawakaribisha. Lakini zaidi ya yote, tarehe 26 mafunzo kwa vitendo ni bure. Tunaomba tujisajili kupitia namba ya Mwalimu Mahewa ili upate tiketi yako mapema kwa namba maalum, maana yake tunatoa namba.
Okay. Irudie tena namba yako, kuna mtu hapa anaulizia namba.
Na hiyo Mwalimu Mahela pia mitandao ya kijamii iko hivyo hivyo.
Mimi namba yangu ni hiyo moja tu, tuwasiliane 0754 76 05 37.
Sawa, rudia tena.
Mimi namba yangu ni 0755 46 37 96. Jina Thomas Chazi Thomas. Asante.
Na simu zinapigwa hapa, lakini mtazamaji, ni kuombe radhi, hatutapokea simu zote, lakini cha msingi pigie simu Mahewa, pigie simu Thomas, watakupatia. Na ndio maana tunawalika watu kama hawa waje wa kuinspire, wakufundishe, na mwisho wa siku ubadilike. Tuache utegemezi, unakula umeshiba, unaanza kula, unaanza kutukana tu viongozi, unaweza kutukana watu wengine na nini, lakini kumbe kuna mambo mengi tu anaweza kusaidia vijana wenzako hapa kama hayo, watengeneza vitu kama hivi tu ambavyo ni vizuri sana. Hivi vinatengenezwa nao wadau wenu, umesema, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu akikupigia simu pia atajua jinsi ya kuweza kuwapata. Najua ndugu yangu hapo mate ashaja. Basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kiukweli. Mpo hapa hapa Mwanza pia eh?
Naam, tupo mkoa wa Mwanza jijini.
Okay, jijini Mwanza.
Ndiyo.
Sawa bwana. Thomas, uko fresh?
Yeah, niko vizuri.
Japo tuna ziara ya kutembea Tanzania nzima.
Oh.
Kwa sasa nimeanza warsha hizi, nimeshaziingiza mkoa wa Shinyanga pamoja na Kahama, lakini tuna target ya kuzunguka Tanzania nzima.
Okay, ni lini? Okay. Sawa. Watakupokea tu bila shaka mawasiliano haya. Lucy, hatuna la ziada.
Ya, hatuna la ziada ndani ya TUONGEE Asubuhi kwa siku ya leo. Mimi ni Lucia Mkono. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Mkono Lucy.
Mtazamaji, basi imekuwa ni siku nzuri kuwa na wageni wetu hapa, Mwalimu Ahmedi Mahewa ambaye ni mwenyekiti Inuka Hub, ameeleza vizuri sana, umefahamu eh? Huyu hapa Bwana Mahewa. Pia Thomas Charles Thomas ambaye ni naibu katibu Inuka Hub. Asante sana kuja kwenye kipindi. Basi kwa niaba ya Venita pamoja na Lavet Haguye, tukushukuru sana mtazamaji ambao umepiga simu, umeandika ujumbe wako mfupi na umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikubwa zaidi, jikomboe kiuchumi kwa mbinu ambazo wamekupatia wageni wetu kwa siku ya leo. Mimi ni Bernard James B.